Hamujambo, hamujambo ndugu zangu watu wa Kongomani, mahali popote mlipo, wanaopatikana ndani ya Kongo yetu na wanaopatikana nje, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi na iwe pamoja nasi sote. Leo ni siku ya tatu, tariki 31 mwezi wa 7 2024. Napenda tu kuwajulisha kulingana na gisi mkutano unaendelea. Kwa maombi yenu nyinyi Wakongomani na upendo wenu nyinyi Wakongomani na uzalendo wenu nyinyi Wakongomani, Mungu anazidi kusaidia na mkutano unazidi kwenda vizuri. Mkutano ulianza jana siku ya pili tariki 30 mwezi wa 7 2024. Mkutano ulianza jana, watu waliwasili, makundi yanayosikilia silaha mashariki ya Kongo, zaidi mkoa au wetu wa Sud Kivu. Viongozi mbalimbali wa makundi mbalimbali waliwasili hapo Baraka, kikao kinafanyika Baraka na mkutano unatembea tu vizuri, unaenda vizuri. Tunazidi kumshukuru Mungu muweza wa yote kwa kuwa kikao jana kilienda na mambo ya upatanishi, watu kupatana, watu kuwa pamoja, watu kufanyizia kazi pamoja kwa kuungana nguvu ili kutenda kazi ya ukombozi wa nchi yetu. Tulishukuru sana jana kuona makundi yote yalisameana, makundi yote yalikubaliana kufanya kazi pamoja, makundi yote yanakubali kuwa pamoja na serikali kwa kupiganisha wavamizi wa nchi yetu. Yale yote yaliyokuwa yakitendeka, yale yote yaliyokuwa yakisemeka, yale yote ambapo yalikuwa yanaunganisha, yalikuwa yanatenganisha watu, lakini jana tulimshukuru Mungu muweza wa yote kwa kuwa aliwaunganisha na alituunganisha sisi wote, makabila yote yanayopatikana mashariki ya Kongo, zaidi mkoa wa Sud Kivu, kufanyizia kazi pamoja. Mambo yale yaliyopitika, Wafulero, Wabembe, wengine kadhalika, hayo jana yalizikwa kwenye kaburi, yakatiwa chini ya udongo. Kwa hiyo ya kale yamepita, sasa tunakuwa na mapya. Ya kale yamepita, tumekuwa na mapya. Makundi yote jana yalikubali kuwa pamoja na kuungana, na aliyosimamia kutoa hotuba ya makundi yote kuwa pamoja na kukubali kutumika na serikali kwa ajili ya kukomboa nchi yetu, kupambana na wavamizi wa nchi yetu, alikuwa ni Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono. Njo alisimamia wenzake jana kwa kusoma hotuba mbele ya wakilishi wa serikali mbalimbali na mbele ya makabila mbalimbali. Kuna wakilishi wa serikali kutoka Kinshasa, kuna washiriki wa serikali kutoka mkoa wetu wa Sud Kivu na wengine kutoka kutarafa la Fizi na kadhalika. Yaani hotuba ya jana ilisomwa naye Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, kwa kuonyesha serikali kama tumeungana sisi wote pamoja, wazalendo, waleservisre, na tumekubali kutumika chini ya enzi ya serikali, chini ya bendera ya nchi yetu ya serikali ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mengine mtajulishwa baadaye, yale yaliyokuwa yakipitika Mayele, Zelambuma, Kibukila, Ngoma Mzito, Kasimbire na nini vingine, vile vyote jana vilizikwa. Watu jana walisameana, vikazikwa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo mengine tutawapasha kwa kuwa mkutano utaendelea na leo, mengine mtapashwa kadiri vile mkutano utakuwa ukiendelea, na ndio mtakuwa mnapata habari zinazoendelea kwenye mkutano wetu hapo Baraka. Lakini msisahau, tunawaomba zaidi sana wa ndugu zetu Wakongomani wote mahali mlipo, maombi, maombi yenu, maombi yetu ya kazi kabisa, maombi yetu ya kazi kabisa, ili mkutano uendeke vizuri na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kuna makundi ambapo labda haikuwasili na ni makundi ambapo ni ya waasi, makundi ya Batwigwaneo haikukuwa emo, Makundi ya baridi Tabara wavamizi ambapo nao wanakuja kujiunga na M23 na watu wa M23 hawakukuwemo. Kwa hiyo Twirwaneho, M23, Red Tabara ni adui wa nchi yetu. Asante sana, nashukuru. Nashukuru mara tena ndugu zangu wapendwa, tutakuwa tunawajuza habari kadiri vile itakavyokuwa na vitakaokuwa vinapitika. Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Nitawaomba tu msaada kidogo ili kwa kupeperusha habari zetu ili mpate yaliyoendelea. Ni lazima tu tunapata mega. Mwenyewe anaweza kupata hata mega hata ya sanfra hata ya desanfra hata ya ngapi, unasaidia ili tuangalie jinsi tutakuwa tunawapasha habari kadiri vile vitakavyokuwa. Mkutano uko Baraka, tarafani Fizi, watu wote wako Baraka, na mkutano ulianza jana siku ya kwanza tariki 30 mwezi wa 7 2024, na mpaka leo hivi mkutano ungali unaendelea. Maswali mengine kama utauliza, ngoje kwanza mkutano uishe ndio utauliza. Usikuje kuanza maswali sasa hivi tusikujibu vyenye labda havijafikiria. Mengine baadaye, ili wengine wanaweza wakasema nani mwenyewe sasa anaangalia wenzake. Hayo yote mtapashwa baadaye, mkutano ungali unaendelea. Asante, si mwingine ni mtoto wenu Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee dola kubwa.